Polisi nchini Kenya Jumatano itaufukua mwili wa mtalii Mwingereza aliyefariki miaka 2 iliyopita ili kupata taarifa kuhusu kifo chake. Luftunisa Kwandwala mwenye umri wa miaka 44 kutoka Leicester nchini Uingereza alifariki Agosti mwaka wa 2020 katika nyumba ya kiongozi wa dhehebu la kisiri yenye utata katika mji wa mwambao wa Kenya wa Mombasa. Sababu ya awali ya kifo chake ilitajwa kuwa ni mshtuko wa moyo, lakini familia yake inadai kuwa aliuawa na mwili wake kuzikwa haraka sana ili kuficha ushahidi. Mapema mwezi huu mahakama ya Kenya ilipatia familia yake idhini ya kufanya vipimo vya maiti ili kubaini iwapo aliuawa. Mwili wake utafukuliwa Jumatano mchana huku watu wa familia yake wakiwepo na uchunguzi wa mwili utafanyika baadaye leo. Bi Kwandwala aliwasili nchini Kenya akitokea Uingereza Agosti mwaka 2019 kuwatembelea watu wa familia ya mme wake. Alitarajia kurejea Uingereza miezi kadhaa baadaye, lakini sheria ya udhibiti wa korona ilimzuia kurudi Leicester. Na wakati huo ambapo familia yake inasema ilijiunga na dhehebu lenye utata katika mwambao wa Kenya, familia yake inadai kwamba aliuawa baadaye nyumbani kwa mhubiri wa Kiislamu anayeshutumiwa kuendesha dhehebu la siri ndani ya mwambao wa Kenya. Hii ni Nia Media tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike kwa habari zilizo za uhakika nje na ndani pia za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media pekee.